Kwa hivyo nawauliza, ile mipango tumeweka, wakati nilisimama hapa mwaka uliopita, niliwaomba mnipatie nafasi kidogo nipange mambo. Vile mambo yalivyokuwa mwaka uliopita sio vile yalivyo sasa. Dola yetu imekuja mahali mzuri, gharama ya chakula imekuja mahali mzuri, ile interest rate imeanza kuteremka chini, mafuta pia imeanza kushuka chini. Ile kitu tu bado iko juu ni makelele ya siasa. Tunataka pia hata na hiyo ikuje chini, ndio tuweze kwenda mbele kama wataifa. So nawauliza viongozi tuwache makelele, hasa wale viongozi ambao wanatafuta mbinu na njia ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Mimi nawaomba viongozi wote, mimi nawauliza viongozi wote, na washauri viongozi, ukabila haiwezi kubadilisha maisha ya mtu yeyote. Na mkiona kiongozi ambaye anaendesha siasa kwa msingi ya ukabila, huyo ni kiongozi bankrupt, kwa sababu mtu akikosa agenda, kama hana mpango, kama hana plan, anaenda kukwama kwa ukabila, kwa sababu ndio ile siasa duni ya nyuma ya mwisho. Please, mtu yeyote mwenye ako na sera kuja zungumza na Wakenya. Useme housing si mzuri, useme yako ni gani. Useme export of labor si mzuri, utuambie yako. Useme kuzalisha chakula na fertilizer si mzuri, utuambie izalishwe namna gani. Ukuje utuambie hutaki digital jobs, watuambie yako. Lakini usikuje kutuambia ukabila. Ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, sijui wale ni wa kabila ile. And we must be brutally honest with one another. Hakuna haja ya kudanganya. Hakuna haja ya kutafuta umaarufu. Tuambiane tu ukweli. Because those of us who are elected as leaders, we are not elected to be popular. We are elected to serve and to transform our country and to work for those who elected us. I find a lot of leaders, they spend so much time trying to be popular. When will you have time to work for the people who elected you? If all the time your focus, your attention, your energy is on how to continue being popular. Leadership and the transformation of the country is not going to happen if we don't focus on why we were elected. Mimi nawauliza viongozi wote, na washauri viongozi, ukabila haiwezi kubadilisha maisha ya mtu yeyote. Na mkiona kiongozi ambaye anaendesha siasa kwa msingi ya ukabila, huyo ni kiongozi bankrupt, kwa sababu mtu akikosa agenda, kama hana mpango, kama hana plan, anaenda kukwama kwa ukabila, kwa sababu ndio ile siasa duni ya nyuma ya mwisho. Please, mtu yeyote mwenye ako na sera kuja zungumza na Wakenya. Useme housing si mzuri, useme yako ni gani. Useme export of labor si mzuri, utuambie yako. Useme kuzalisha chakula na fertilizer si mzuri, utuambie izalishwe namna gani. Ukuje utuambie hutaki digital jobs, watuambie yako. Lakini usikuje kutuambia ukabila. Ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, sijui wale ni wa kabila ile. Hiyo ni upuzi na hiyo ni ujinga. And I say it without fear of any contradiction. Tumetoa nchi ya Kenya mahali mbali. And I want to ask the citizens of our country, especially those of us who have the privilege to be leaders, to desist from dividing citizens along tribal lines. That is retrogressive, that is primitive, and that takes us backwards. Tunataka tuende mbele, tukubaliane mshahara tutaongeza kwa njia gani, mapato tutaongeza kwa njia gani, tutazalisha chakula kwa njia gani. Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6% Na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Alafu pale mbele tutaongea na nyinyi vile mambo itakavyokwenda mbele. As we commemorate Labor Day, let us rededicate ourselves to doing our best and contributing our utmost to enhance the welfare of every Kenyan. Thank you very much. God bless you. God bless our great nation Kenya. Asanteni sana.
Tumpongeze Rais kwa hotuba yake. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako. Na kwa sasa tumefika mwisho wa sherehe ya leo. Kwa hivyo naomba mahali tulipo tuweze kusimama ili tumalizie kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo naomba sote tusimame wima mahali tulipo.
Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Alafu pale mbele tutaongea na nyinyi vile mambo itakavyokwenda mbele. As we commemorate Labor Day, let us rededicate ourselves to doing our best and contributing our utmost to enhance the welfare of every Kenyan. Jana tulikubaliana kwenye baraza la mawaziri na tulisema wale wote ambao wanaishi katika riparian reserve tutawasaidia waondoke, kwa sababu hatutaki Mkenya apoteze maisha yake kwa mafuriko. Wale wanaishi katika vitongoji zile zingine karibu na riparian reserve, tumekubaliana tutatumia hazina yetu ya housing kuwasaidia kujenga social housing ili hata na wao waishi mahali penye kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna proper housing. Na tumesema wale wanaishi in our slum dwellings, they will be our first priority on matters social housing. Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, before the end of this year, kabla ya mwisho wa mwaka huu mtaziona zile nyumba nilianzisha mwaka uliopita, kwa sababu nyingi zimeanza kuwa tayari. If seeing is believing, you will begin to see so that you can believe that we are serious on the housing plan. Our intention is at least in the next 5 years, we must create 1 million new home owners in Kenya, people who have a place to call home that we have facilitated. Apart from creating jobs, we create decent livelihoods for our people. Nawauliza hata madaktari wetu, tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17, imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha. Na wauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha, na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. That is what we must do. And we must be brutally honest with one another. Hakuna haja ya kudanganya. Hakuna haja ya kutafuta umaarufu. Tuambiane tu ukweli. Because those of us who are elected as leaders, we are not elected to be popular. We are elected to serve and to transform our country and to work for those who elected us. I find a lot of leaders, they spend so much time trying to be popular. When will you have time to work for the people who elected you? If all the time your focus, your attention, your energy is on how to continue being popular. Leadership and the transformation of the country is not going to happen if we don't focus on why we were elected.